Sana Emmanuel Musindi na kibao chake cha Leo ni Leo, na pia vile vile kabla yeye alikuwa ni Julius Owino Ondijo ambaye anajulikana na wengi kama Majimaji, ambaye pia yeye katika safari ya kutafuta kiti cha ubunge kule Seme.
Asante, asante.
Karibu sana katika studio zetu. Ben Githae ndiye ambaye ametufungulia kipindi cha siku hii ya leo, na alikuwa ametuambia kile kibao cha tano tena. Lakini pia na kingine kipya atakuwa anatugusia baadaye katika safari yake ya uchaguzi.
Kitakuwa na remix.
Na remix ya 2022. Lakini kwanza kabisa nyinyi ni wasanii ambao mlivuma na nyimbo zenu zikapendwa katika ulingo wa kisiasa. Labda tukianza na Majimaji. Leo ukiona kwamba ni wimbo ambao ulitumiwa wakati wa nyuma, unajivunia lipi wewe kama msanii, wewe mkiwa na Gidigidi, kwamba ni wimbo ambao wanasiasa waliutumia wakasukuma ajenda zao na wakatimiza malengo yao?
Kwanza asante sana kwa kutuita hapa. Ni kitu kubwa sana. Kulingana na hiyo swali, mi nasikia poa, nasikia fiti sana kwa sababu sisi tuko part of hiyo historia, na wakati wetu ulikuwa ni wakati wa revolution. Kenya ilikuwa inabadilika kutoka kwa kuingia kwa demokrasia sasa. So kimimi nasikia vizuri sana kwa historia ikiandikwa vizuri. Je, hiyo ngoma mimi na ule ndugu yangu Gidigidi jini itaandikwa kama wale watu waliparticipate kwa kuleta democracy Kenya 2002. So kwa hiyo namna tu ki mwanamuziki kibinadamu kama Mkenya nasikia poa kwa kuwa part of hiyo history and struggle.
Na labda kwa upande wako Ben Githae, inakupa hisia gani ukiona kwamba wimbo wako kwanza kabisa ulitumika na kampeni kama mwaka wa 2017 na ukawa ni mwenye kutunga wimbo kuambatana na malengo ya chama cha Jubilee?
Yes, huwa nafurahia sana kwa maana nilikuwa nahusika sana kwa kampeni za Uhuru hapo mbeleni, na wakati niliona ndugu yangu amesukumwa sana na baba, nikaona ni nini haswa mimi naweza saidia. Sina pesa yangu, sina kitu yangu ingine naweza kumpea, ile tu naweza kumpea ni kipaji changu. So nikaona niende studio nitunge huo wimbo, na kwa hakika ikafanya vizuri sana na ikatumika kama anthem ama theme ya kampeni za 2017 na Uhuru akaingia. So hiyo ni kitu kama vile Majimaji amesema, ako kwa kubukubu za vile 2002 kulikuwa, na mimi niko kwa kubukubu kwa vile 2017 kulienda na Uhuru akachukua kiti. Yeah.
Kwamba anasema historia ya Jubilee ikiandikishwa lazima itakuwa na jina la Ben Githae.
Ikiandikishwa pale, Ben Githae ataandikwa pale.
Ataweza kuandikwa pale. Emmanuel Musindi, mwaka 2022, wimbo wako pia vile vile unasikika, unavuma. Unahisi vipi kwa sasa? Maanake safari yako ndio ilikuwako ilikuwepo, lakini sasa hivi ndio imepata nguvu zaidi, maanake wimbo kila sehemu ya siasa.
Yeah. Sasa hivi ni kwamba ama leo hii nafurahia sana kwa kufika hapa, na ninasema nina furaha zaidi katika roho na bila hata jamii yangu yote na familia tunafurahia sana kwa sababu tulikoenda studio tukujua kwamba itakuwa hivyo. Na huu wimbo mwanzo niliurekodi kitambo sana mwaka 2007. Sasa kuja kujua kwamba hawa viongozi wao wanasikiza muziki zetu ilikuwa ni miujiza. Tunaonanga hizi muziki tunatengenezea hawa watu hapa chini.
Kwanza ilikupa hisia gani wakati ambapo ulisikia baba ameimba ule wimbo wako na akasema mchezee ule wimbo? Maana yeye mwenyewe alisema.
Niliona niko hewani sasa. Ushaenda kwenye circus ile kutupa, ukienda kule ukirudi unasikia unaenda kudunda vizuri. So ni furaha ya kifani. Kwa hivyo mimi nashukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye alinipatia kipaji.
Na sasa kama nyote, maana kama mmeona kwamba nyimbo zenu zimetumika na wanasiasa na zikawavutia wengi katika mirengo ya kisiasa, nafikiri imewapa nafasi, mnajua kwamba mna nguvu nyingi sana za kuweza kuelekeza Wakenya katika taifa ambalo nyinyi mnalihitaji. Je, mnatumiaje nguvu hizo sasa hivi kuhakikisha kwamba sio nyimbo tu peke yake, lakini hata maono yenu, kwa sababu mna ushawishi mkubwa, yaweza kupeleka nchi mahali ambapo nyinyi wenyewe mnadhani ndio mahali sahihi?
Ni kweli kabisa, sanaa ni kama, mimi husema sanaa ni kama kitabu nzuri umeandika. So ngoma ikikuwa kubwa ni kitabu tamu na nzuri. So unaweza amua ukaandika kitabu yenye inaelimisha jamii, unaweza amua ukaandika kitabu ya raha tu. So kwa hiyo nguvu yetu venye amesema, na pia amesema tukiweza kuitumia vizuri Especially sasa hivi tukienda kwa election, kuambia watu hivi ndio mwelekeo poa. Uongozi bora ni kitu kama hii na hii na hii. Ukaparticipate kwa ile kitu Mungu alikupatia. Juu hata Biblia iko, ukipewa talent na hujatumia utahukumiwa pia. So ukitumia talent yako vizuri kwa kuongoza wananchi ama wenzako, hii ndio mwelekeo nzuri yenye inaweza kutujengea nchi ama kujenga maisha yetu. I think hata Mungu atafurahi. Na sio sisi tu, kuna wasanii wengi hapo nje pia wanaandika. Sisi tunaweza encourage waandike kabisa na waandike kabisa, hopefully isikike. Na kwa hiyo kitu kidogo wanafanya, hata kama washabiki sio wengi, au 10 ama 100 wanapata information nzuri. Kimimi part yangu sasa hivi tunafanya ni kukaa na vijana wadogo kuambia hey, hivi na hivi na hivi. Mwenye anataka kufika mali wakubwa wako akipiga siasa pia tunawaelekeza kuja usikike, pata nafasi usikie ngoma yako kama watu watai sikia, ndio tuwapatie ile hope na platform, wasipiganie platform. So kitu mimi nafanya ni unataka platform, njoo kuja hapa karibu, imba, peana message, lakini kwa circle yako, YouTube channel, kama umefeel tu kwa hisani yako uandike kitu ya kuelimisha jamii kama poetry. Jana nilikuwa nasikia wimbo ya spoken word ya Pudo, nani atasimama, ni nani atasimama, kama hizo ni nzuri. Unaona, kwa wakati wa sasa. So wako wengi pale nje, muhimu ni platform kama hiyo umetupea. Next time pia wengine wakuja wale hawajasikika pia watoe tu nafasi ya kuongea na watu, kuelekeza. Hiyo ndio kitu mimi nafanya kwa sasa.
Okay, asante sana kwa hiyo swali, na ni vizuri Majimaji ameguzia mambo kama ya mentorship hivi, na pia ni vizuri niguzie mambo ya legacy, kwa sababu vile tu nimepata hiyo nafasi na connection, eti nikigonga gonga mlango kwa MP fulani siwezi nikafungiwa kwa sababu ya ile influence ambayo nilipata. Nimekuwa nimeona ni vizuri niitumie kuchange industry, na inajulikana kwa saa hizi tulienda kwa ile inaitwa Copyright Amendment Bill ambao hata imeguzia mambo ya Skiza, revenue share na kuongezewa bei. Hiyo kupitia kwa influence ya naweza enda kwa Gladys Wanga asinifungie mlango, tukaenda tukaipresent, akatupeleka kwa baba na baba akaongea mpaka na chairman, chairman akatuelekeza SK Macharia. Na saa hii kutokana na hiyo influence ambayo tulipata, tumeweza kutoka from 16% ya Skiza revenue share mpaka saa hii bunge imepitisha tukue tunapata 52% ya revenue share. Hiyo ilitokana kwa sababu mimi na Majimaji na ndugu yangu tunaweza ingia mahali tumwambie, isipokuwa tu ni muziki na kampeni zitaisha, pesa ya kampeni itaisha, ni nini sustainable ambao mnaweza kutusaidia kwa industry? Hata wakati tumetoa hiyo song inasaidia ndugu yangu wakati saa hii ina trend, akuwe kila mwezi anapata pesa yake. So tumetumia hiyo nafasi sio kujibadilisha maisha yetu sisi wenyewe tukiwa watatu, lakini kuchange industry as a whole, na hiyo imesaidia sana
Na kubadilisha pia maisha ya wasanii ambao wanainukia
ya wasanii wote. Ati wakisema wakati Majimaji alipokuwa pale na Ben Githae na ndugu yangu, kuna kitu walifanya, hawakutumia hiyo nafasi tu kwa sababu ya wao watatu, kuna kitu walisaidia industry.
Alafu sasa najua kuna mtihani mkubwa sana nafikiri, kwa sababu nyinyi ni watu ambao mnaishi na jamii.
Yes.
Na zile jamii ambazo mnaishi nazo, nazungumzia jamii ya eneo lako na mashabiki ambao wako hata nje ya nchi yako ambao unaishi. Na labda wale ile jamii na mashabiki wana misimamo tofauti ya kisiasa.
Yes.
Na wewe unaimba wimbo wako umekubaliwa na wanasiasa.
Yes.
Sasa wale mashabiki wako unawafanyaje kwamba wasione wale ambao hawaegemei upande ule, ili wasione kwamba huyu msanii ninayempenda ameniacha, ameshika njia nyingine?
Yeah.
Maanake tukianzia na nyumbani magharibi, wapo wengi ambao labda pengine watakuwa katika upande ambao wimbo umekubaliwa na kuna wengine wako upande mwingine. Sasa ili usipoteze mashabiki wako na uwe katika mstari ambao uko sahihi, una balance vipi?
Kwanza mwanzo ni utunzi. Kitu cha kwanza ukitunga wimbo unaandika historia vile Maji alivyosema. Hii historia si eti unatunga wimbo utaisha tu kwenye kampeni. Hii wimbo ni ya jamii. Kama mimi natunga wimbo ya kushika kila sehemu. Nikiimba wimbo itawezekana, kwa mfano, inawezekana, hata wewe inawezekana, Univulie hii suti nitembelee. Uwezo wako ama vipi? Kwa hivyo ukitunga wimbo unatunga wimbo unajua kwamba kuna kesho. Kwa hivyo kesho yake, kesho huwezi badilisha iwe jana. Kesho inakuwa tu ni kesho. Na kama ni leo inakuwa tu ni leo. Kwa hivyo utunzi wako ndio unafanya kwamba hawa mafans wetu, hii jamii yetu tunaifunza nini na tunaelekea upande gani? Kwa sababu hata Biblia huwa inasema mahali kuna wengi unafaa kwenda pale ukasikize wale wengi wanafanya nini. Kwa hivyo ukienda mahali kuna wachache pia utajua wachache wanasema nini. Kwa hivyo inategemea utunzi wako na vile unaishi na watu na ulizaliwa kwa kina nani.
Utakuwa
Kwa hivyo mimi hata sasa hivi nikiwaita tuseme tunataka kufanya muziki hapa nje, useme mtakuwa na Emmanuel Msindi pale, utaona kila nchi ya Kenya, kila tribe utaiona katika dancing floor. Kwa nini? Tunatengeneza theme mzuri, tunatengeneza dancing instrument mzuri, na pia maneno inakuwa mazuri. Hivyo ndio tulifunzwa na mzee Luseno na John Nzenze.
na labda
Ndio walikuwa wa mentor wangu hao.
Naam.
wanasema tunga wimbo ambao utakubalika na kila mtu. Labda Githae, tukirudi kwako, wimbo wako wa Jubilee tano tena ulikuwa wa hicho chama.
Yes.
Kabla ya hiyo tuliona yale mafataro ndio ilikuwa inasikika sana na hiyo ilikuwa inakubalika na wote.
Yeah.
Labda wimbo huu haukukuweka katika njia panda na wale watu labda ambao wanaegemea upande mmoja wa siasa, wanakuona wewe ni wa upande ule, kama msanii ambao unafaa kuwa unaangazia pande zote mbili ama pande wa Kenya kwa ujumla, haikukuweka katika njia panda?
Wacha nikubali hivi. From 2007 nimekuwa nikikuwa involved na siasa, kwa sababu kuna wimbo nilikuwa nimetunga wa Kikuyu 2007 ilikuwa inasema ona ageria nĩekũremwo, hata akijaribu atashindwa, na nilikuwa namaanisha shetani, lakini Wakikuyu wakaichukua pale pa shetani wakaweka Raila. So ikakuwa inatumiwa ona ageria nĩekũremwo. Mimi nilikuwa nasema ngoma, wakiwa wanasema Raila, wakaitumia wakaitumia wakaitumia. So tukipatana na friend yangu Muro, inabidi nimuexplainie sikuwa namaanisha Raila mimi kwa utumizi wangu.
So ukajipata ukifanya explanation nyingi sana
Nikajipata explanation mingi sana. Tukuje 2010 2011 hapo Uhuru na Ruto wakawa ndipo wamepatana na hii kesi ya ICC, na walikuwa wanatengeneza mararis eti ni maombi. Ile wimbo walikuwa wanatumia ni mafataro, mayane mafataro makwa. So ilikuwa imekubalika nchi nzima, lakini vile sasa imechukuliwa na Uhuru na Ruto kwenda kwa rali zao, haingetumika sana kwa rali
za upande mwingine wa siasa,
za upande mwingine wa siasa. Unaona? So nimejipata kwa hiyo njia pana hata kabla nifanye wimbo wa tano tena.
Ya msanii. Na hapo hapo Hassan, sababu nafikiri Ben Githae ana historia ndefu, sababu wimbo umependwa na wanasiasa.
Yes.
Ukaja ukasema tano tena.
Yes.
Wanasema msanii kioo cha jamii.
Yes.
Wanaamini unachosema ndio sahihi.
Yes.
Ukawaambia uliowaambia. Sasa hivi unasema to the State House. Wale mashabiki wako wakuelewe vipi?
Yeah.
Waamini yale ya jana
Yeah.
ama waamini ya leo.
tano tena, ama waamini ya sasa ni mlima to the State House? Yani wewe mwenyewe ukiwa kule nje wakueleweje wewe kama
Kuna dynamics za siasa. Unaona sasa ule wakati hata nikisema tano tena, watu wetu wote my tribesmen walikuwa kumbuka Rashid, wakati sasa walianza kuona kama Uhuru hawapeleki vizuri, walianza kunipiga. Hii tano tena ndio imetuletea hizi shida zote. Unaona? So kwa sababu dynamics huwa zina change. Mimi niko na msimamo wangu wa kisiasa. Kama nilisupport Uhuru Kenyatta, sio lazima eti sasa kwa sababu walikuwa na Ruto mimi ni si support Ruto ama ni support Ruto. Mimi ndio niliamua hata kabla Uhuru aseme mimi nitaenda na Raila mpaka mwisho. So nilipokuja nikasema mulima wote baba tosha.
Wakikuyu wengine waliniambia, sasa kwani uko na mlima wako? Ni mlima gani unasema? Sisi ndio tuko kwa mlima, ni mlima gani unasema? Unatusemea kwa nini? Nikawaambia kwa sababu mmenyamaza, nimewasemea.
Na labda Majimaji
Unaona? So na wao saa hii nimeona wamekubali. Vile walikuwa wameona, ai, kwani Beni alikuwa vile alikuwa anasema baba atapanda mlima. Kwani baba sasa baba ako karibu kufika kwa Batian. Kama singesema hata pale chini kwa Lenana hangefika. Sasa yuko anapanda pale pale mwenyewe alipandisha bendera.
aliweka bendera.
Baba amefika hapo
Yeah.
Majimaji labda
kwa sababu ya Ben Githae.
I think kwanza kabisa ameturudisha nyuma. Nashukuru sana Azimio, tunaweza kaa tukaongea hivi sasa. Wakati haingekuwa rahisi. Na huyu anasema nini huyu? Na baba anachukua na anachukua. Yaani ukisikia hiyo ngoma ulikuwa unasikia tu haki ya nani? Asante kwa Azimio. Nasema hivi, kila binadamu ako na kitu inaitwa choice. Eh? Na choice huanga kati ya vitu mbili, sio tatu. Ndio maana tuna miguu miwili, kila kitu tamu imewekwa mbili mbili. So lazima uamue. Hata kama wewe ni mwanamuziki ama nini, lazima hata pastor akipewa, pope akipewa ballot aende adunge, hata pigia watu wangapi?
wawili
Wawili. Na ndani yake ako na chaguo lake, si ndio? So inachukua ujasiri na uongozi kuamua na kutoka nje kusema mimi niko na huyu kwa sababu ya 1 2 3 4. So muhimu kwa msanii, kama unataka kutumia usanii wako, kwanza jiite mkutano yako. Unaona? Hata tukiongea na Emmanuel, nilimwambia ni mambo na goodwill kwanza. Kabla kitu yoyote ni goodwill.
ilikubalika kwanza.
Kwa nini uko na huyu? Ndio ukue ukiamua kusimama hapa, uko at peace. Unajua ume make the right choice, umejiinform na uko na hata kama ni watu 10 lakini umewamekea the right choice mafans wako, mwambia ni aje? Mimi naangalia hapa na hapa ni poa. Shida gani tunayo Kenya? Shida gani nayo kama mwanamuziki? Shida gani tunayo kama kijana? Naona kama wanaongea mambo ya mwanamuziki, ni baba amesukuma hii sikiza tu. Ni venye yuko kwa bunge, so hawezi simama pale akaongea. Lakini bado anafi.
Anafinya.
So kama mwanamuziki ungependa kuwa pande gani? Ukiangalia pale unaishi uko vipi? So ku make your decision sio ngumu. So you can use your music kuileta juu kama una ile roho kusimama, kusema mimi nimesimama hapa kwa sababu ya ABCD. So hiyo choice watu wamekwa, siogope. Sana sana wanamuziki wana hiyo shida sana. Ati nikifanya hii biashara yangu itapotea, biashara yangu itakuwa hivi, ule ataona mimi hapana.
Tunaweza kuiangalia.
Kwa hiyo sikiza roho yako uifuate vile nasema.
Anaweza zoom.
Ndio hiyo.
Lakini kuna maswali kule mtaani ambayo yanaulizwa, ukionekana baada ya miaka 5 anasema Gidigidi Majimaji wimbo ulitumiwa, wakoje sasa hivi? Maisha, walipata pesa nzuri, walijiendeleza. Ni maswali yanaulizwa. Ben Githae aliimba tano tena, je, faidika vipi yeye mwenyewe binafsi na familia yake?
Naam.
Emmanuel Musindi pia utakuja kuulizwa baadaye, tutawauliza mtuambie zaidi. Msituambie figa kamili, lakini mtuambie tu kwamba tuko vizuri. Na kama mko vizuri mtuambie hamko vizuri, ili muhakikishe kwamba mko vizuri.
Tuambie pia hayuko vizuri. Na vile vile kabisa kila leo huwa tunaweka makala ya juzi jana ambayo yanaangazia usemi haswa wa wanasiasa ambao usemi zao huwa zinabadilika kulingana na jinsi ambavyo siasa zinakwenda. Lakini hii leo kwa sababu tuna wasanii hapa ambao mmoja wao yupo ambaye semi yake pia imebadilika kulingana na mambo yalivyo, hii leo Dynamics.
Sema dynamics.
Anasema Dynamics, anasema kuwa amejiita mkutano na akajisikiza na akasema kwamba mahali ambapo ule mlima kama alivyosema, akaulizwa kama ako na wake, kama unaenda mahali, hebu tupate juzi jana.